Hadiya Fadilati Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, marhaban bifadilatikum. Sasa hivi kwa heshima kubwa ni muombe kiongozi wetu wa kiroho, baba yetu, mlezi wetu, Samahatu Mufti aje aseme nasi. Karibu sana Mheshimiwa Mufti. Karibu. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alhadi ila sabilir rashad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Naibu Spika Bunge Mzee Zungu, Mheshimiwa Shekhe Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kaab, Shekhe wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi Alhadi, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Shekhe wetu kijana wetu Uthmani Ali Kaporo, Mheshimiwa As-Sufara wal Ulama al-Ajilla na viongozi wote wa taasisi mbalimbali mliohudhuria hapa, akiwemo kiongozi wa taasisi ya Maridhiano Sheikh Alhadi, wakina mama, mwenyekiti wa jumuiya ya wakina mama mkoa wa Dar es Salaam, na yule mama ambaye amekaimu nafasi ya mwenyekiti ya jumuiya ya kina mama taifa, Mama Shame Mkan, majaji wetu watukufu wote mliohudhuria, katufanyia kazi nzuri, almusharikuna alkiram kutoka sehemu mbalimbali, wakina baba na wakina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama tunavyosema kwamba siku ya leo ni siku ya sikukuu, kwa sababu ya kwamba Qur'ani imeteremka katika mwezi wa Ramadhani. Kule kuteremka kwake ikawa inasherehekewa kwa kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini ni kitabu ambacho lau ingekuwa twenda vizuri na kitabu hicho, tukasimama barabara na kitabu hicho, tungepata mafanikio makubwa hapa duniani na mafanikio makubwa sana huko akhera, kwa sababu ni kitabu kisichopingika, kinakubalika. Hata wapinzani wa Uislamu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Al-Walid ibn al-Mughira ambaye alikuwa hajijui maisha yake siku zote, kisha Qur'ani ikaja ikamfedhehesha. Mashekhe wote wanajua habari ya Al-Walid ibn al-Mughira. Qur'ani ikaja ikamweleza yeye ni mtoto wa namna gani, akalazimika kwenda kumsumbua mama yake ajijue yeye ni nani. Lakini nyuma alizungumza kwamba Qur'ani ni ameikuta ni mazungumzo ambayo yana utamu, ni hadithun lahu talawa, ni mazungumzo ambayo yana utamu kweli kweli, wa kalamuhu lahu halawa, na maneno yake ni matamu mno. Alikiri namna hiyo pamoja na ukafiri aliokuwa nao, lakini ile ni kuthibitisha pamoja na upinzani kwamba hiki ni kitabu kisichokuwa na matatizo, inatakiwa watu wakishike vizuri, waende nacho vizuri. Na majini Walipoisikia Qur'ani Mtume anasoma, qalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Yote haya ni maneno yanathibitisha kwamba Qur'ani ni kitu kikubwa, ni juu yetu sisi kushika kitabu hiki vizuri ili tuweze kutengenekewa duniani na akhera. Wasia wangu, tuwaangalie hawa watoto wetu ambao wamehifadhi Qur'ani, tusiwaachie, tutafute namna ya kuwaweka vizuri ili tuwe na akiba njema. Tusiwahifadhishe Qur'ani kisha tukawatupa. Maana yake itakuwa ni sawa na mtu anayejenga nyumba. Kujenga nyumba si tatizo, kuitunza nyumba ndio kazi. Sasa kuwa na watoto waliohifadhi Qur'ani sio tatizo. Tatizo ni kuwalindalinda namna gani mpaka wasituponyoke, kwa sababu ishajitokeza sasa hivi watoto waliohifadhishwa Qur'ani tunawaamini, tunawakubali, tunawapenda, lakini ndio hao hao wanaotutoroka wakatuponyoka, kisha wakaenda katika sehemu nyingine ambayo iliyokuwa sio nzuri. Lakini kosa hili sio kosa la watoto, ni kosa letu sisi. Hatukutengeneza utaratibu wa kuweza kuwatunza, kuwalinda na kuwatengenezea njia ambayo itawafanya waweze kushughulika na Qur'ani na baadaye sisi tukafaidika na wao. Lakini ikiwa kila siku, kila mwaka tunafanya mashindano kama haya na tunaendelea kuwahifadhisha watoto, kisha baada ya hapo wakishapata zawadi tunawaachia, alafu watoto wale baadaye wanaharibika, faida ya juhudi zile zote tulizofanya zitakuwa hakuna. Kwa hiyo niwakumbushe ndugu zangu wote Waislamu, wakiwemo wanazuoni, lakini wakiwemo na watu wenye nguvu za kimali, kuweza kuwasikiliza wanazuoni pamoja na viongozi wa taasisi hizi zenye kuhifadhisha Qur'ani, tuone tunawatunza vipi vijana wetu. Jambo la pili ni wahusie mashekhe na walimu wa madaris mbalimbali kwamba kazi iliyobakia kwetu sisi kwa sasa, tuwahifadhisheni watoto Qur'ani. Mwenyekiti hapa Shekhe Athman Ali Kaporo amezungumza katika kule kuzunguka kwao, wamekuta kuna Qur'ani inasomwa inakaribia mbingu kupasuka. Kwa hiyo Qur'ani walioikuta huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuzingatii sana kuangalia namna gani ya kufikisha usomaji huu ambao tunautaka na namna ya kuwafanya watoto waweze kuhifadhi. Mimi ningetoa neno kwa walimu wa madaris kwamba iwe basi angalau madarasa zetu zote kuwe na kipindi cha kuhifadhisha. Madarasa zetu zote kiwe na kipindi cha kuhifadhisha. Hata kama tunasomesha ilmu kiasi gani, tunasomesha vitu gani kiasi gani, kama hii tahfidhul Qur'ani tumeiacha, tutapitwa na mambo mengi sana. Tatu, niwakumbushe kwamba katika jumla ya mambo ambayo yameiamsha nchi, yamesimamisha na kupeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Qur'an. Vijana wetu waliosoma Qur'ani ambao wamekwenda nje kule kwenye mashindano wamesababisha Tanzania kujulikana kwa kazi iliyofanywa na hawa kina Shekhe Athmani Ali Kaporo, kina Shekhe Al Ahdali, Shekhe Kishki, kina Mama Aisha Surur pamoja na wengine wote wenye kufanya kazi hii, wametufanyia kazi nzuri iliyosababisha leo Tanzania inajulikana mahala popote. Ilikuwa Morocco mahala fulani kwenye mashindano, kisha ikatokea Mtanzania kwa mwaka ule alikuwa mtu wa kwanza, alishinda. Wakamsifu sana, si mchezo mtoto huyo kutoka Tanzania. Nikamwambia hapa kama sikuzungumza mwenyewe ningoja mpaka nizungumzwe nitachelewa. Nikamwambia ni wa kwetu sisi huyo, huyo ni mtoto wetu huyo. Huyo ni wa kwangu mimi, anatoka nyumbani huyo. Nchi yote ya kule Morocco inafahamu kwamba Watanzania ni Watanzania wa namna gani. Muulizeni balozi huyu Zakaria, Asafir Zakaria atakwambia Tanzania iko juu.
Juzi nimekwenda kwenye Durusul Hasania kwa mfalme kule. Kitu cha kwanza nimeulizwa kuhusu kijana wetu mmoja anayesoma Qur'ani anaihangaisha dunia. Namfahamu yule kijana anayesoma Qur'ani anahangaisha dunia, anatunzwa mtindo. Anauliza, Sheikh, unamfahamu yule? Simfahamu vipi wakati mtoto wetu yule? Mtu wa kwanza ambaye amempromote yule Sheikh Al-Hadi, lakini ndio anatingisha dunia, mtoto wa Tanzania. Kwa hiyo Qur'ani imetujengea jina zuri kule nje kutokana na kazi ambayo mmeifanya nyinyi, kila Shekhe Kaporo, kila Shekhe Kishki, mama yetu Mama Esha Sururu, lakini waalimu wa madarisi ambao wanahifadhisha wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ningeona hii kazi ya kuhifadhisha muweke katika silabasi za masomo. Mnaposomesha fiqhi, mkasomesha masomo mengine, tauhidi, mkasomesha sera, tarikh, tafsiri, usulul fiqhi, mkasomesha ilmu za ala, na msomeshe na muhifadhishe watoto Qur'an. Ndio maana leo kuna mtoto kutoka Yemen mdogo sana amesoma Qur'ani, wote tumestarehe. Kuna mwingine ametoka Indonesia na mwingine ametoka Bangladesh. Hao wote wamesoma Qur'an, tumeshangaa sisi. Lakini kitu nilichokishangaa hata mimi hapa ni ile maneno ya Sheikh Kaporo kwamba kazunguka kumtafuta mtoto anayeweza kulingana na mashindano haya wa Kitanzania aliyohifadhi juzuu 30 aje hapa na yeye awakilishe na asimamishe bendera ya Tanzania. Wameshindwa kumpata mtoto namna hii. Kwa hiyo hii ni huzuni kubwa na inaweza ikawa ni aibu kubwa pia. Ninaomba mashehe, walimu wa madaris wafanye kazi kubwa sana hii ya kuhifadhisha. Niwaombe matajiri, watu wenye nguvu, wasaidieni viongozi wetu hawa hizi taasisi ili waweze kufikia lengo ambalo tunalikubali. Qur'ani toka mwanzo wa Ramadhani tumekuwa na utaratibu mzuri sana. Tumekuwa na utaratibu wa kitaifa wa Esha Sururu. Tumekuwa na utaratibu mmeuona kwenye uwanja wa taifa wa Afrika. Atujalie na itengeneze nchi yetu iwe na amani na baraka kwa baraka ya Qur'an. Nichukue nafasi yangu ya mwisho kumwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yangu Kassim Majaliwa Majaliwa aje hapa, kama na jambo la kusema aseme, kisha amkaribishe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimwombe pia akaribie katika jukwaa hili mpenzi mwingine wa Qur'an na mtumishi wa Qur'an, Mheshimiwa Dr. Suleiman Said Jafo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira. Huyo ameilea kidhati kabisa taasisi ya Ashabul Kahf na matunda ya malezi yake yameonekana na kazi ile matokeo yake pia yamedhihiri katika jamii. Hongera sana Mheshimiwa Jafo kwa kazi kubwa unayoifanya.